Bana, hii ni Ayo TV na millardayo.com moja kwa moja kutokea Kaole Bagamoyo, na hapa tupo tutapata historia juu ya eneo hili la Kaole. Nipo nyuma yangu kuna msikiti kama unavyoona, ni msikiti ambao una maajabu, lakini umeanza ama umetengenezwa ama umejengwa muda mrefu, karne na karne. Dada, bali mzima?
Safi. Mzima.
Naam, tupo Kaole Bagamoyo. Tuanze na utambulisho wako, labda unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Madam Eva, ni mwongozaji wa wageni katika kituo cha magofu ya Kaole.
Sawa, tukianza na historia ya msikiti huu wa Kaole hapa inasemaje?
Huu ni msikiti ambao uliojengwa mwaka 1250 na msikiti huu una zaidi ya miaka 800, na msikiti huu kama unavyouona, msikiti huu alikuwa anatumia Washirazi kwa ajili ya ibada, kwa sababu kama unavyojua Washirazi huwa ni watu wa dini. Kwa walivyofika eneo hili wakakuta wenyeji ambao Wazaramo pamoja na Wakwere hawana dini yoyote. Kwa wakaanza kujenga majengo yao na kusambaza dini ya Kiislamu pwani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo msikiti huu una zaidi ya miaka 800.
Na hiyo ilikuwa mwaka gani Washirazi walivyokuja?
Washirazi walikuja mwaka 1250 mnamo karne ya 13.
Na mara baada ya kukuta wenyeji wao hapa dini ya waifahamu na wao wakatengeneza huu msikiti, nini kiliendelea baada ya hapo?
Kilichoendelea baada ya kujenga msikiti, kilichoendelea zaidi walikuwa wanashirikiana kibiashara. Kwa hiyo walikuwa wanashirikiana biashara hizo ambazo walikuwa wanashirikiana ni biashara za kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Kwamba wewe biashara hizo zilikuwa wanazifanya ambao walivyokuja Washirazi, kwa sababu kabla ya kufika Washirazi wenyewe walikuwa wanafanya biashara za kubadilisha hapa hapa kwa hapa, yani tubadilishane bidhaa kwa bidhaa, kwamba nipe mchele mimi nitakupa unga. Lakini baada ya kuja Washirazi wakawa wanabadilishana bidhaa toka nje ya pwani ya Afrika Mashariki.
Na masharti gani ya mtu anayetembelea katika eneo hili, labda pengine anataka kujua historia ama kuingia ndani ya huu msikiti, anatakiwa ayafuate ili kuweza kujua kila kitu?
Kutokana na msikiti huu hadi leo watu wanautumia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo uruhusiwi kwanza kuingia katika msikiti ukiwa umevaa viatu. Lakini pia kingine katika msikiti wetu utaona ngazi ambazo ngazi hizo ilikuwa wanatumia kama kuadhini. Hivyo ngazi hizo uruhusiwi kupanda kwa sasa hivi kutokana na jengo limekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukipanda inaweza kukuletea athari yoyote.
Okay, na labda kuna maboresho yoyote ambayo yanafanyika kuhakikisha labda msikiti uwe angalau katika hali fulani ambayo inaweza kawa katika hali ya kiusalama zaidi ambapo watu wanaweza wakautumia kwa uhuru.
Hapa lipo hadi sasa hivi watu bado wanautumia kiuhuru. Kama unavyojua mambo kale siku zote hauwezi kukarabatiwa hadi kuja juu. Kutokana kuta zake za ndani zishabomoka kutoka waitumia kama miti ya mikoko katika kuwezekea ama tuseme kama kuwekea katika paa. Kwa hiyo kama unavyojua Muislamu kokote anaweza kupata ibada. Kwa hata hapa pia ni sehemu salama, mtu yote anaweza akaja na kupata ibada bila hata kutengenezwa, kwa sababu ikishaenda hadi juu utakuwa inapoteza maana uhalisia wa hii sehemu tena.
Mbali ya msikiti kuna jambo gani jingine ambalo linapatikana hapa Kaole Bagamoyo?
Hapa Kaole ukiachana na msikiti tuna makaburi mbalimbali. Tuna makaburi yasiyopungua 22 na pia tuna mti wa mbuyu ambao una zaidi ya miaka 500 na pia tuna bandari ya kale. Kwa hiyo vyote hivyo ukija Kaole hii utakutana navyo. Na pia tuna kisima ambacho maji yake hujulikana kama maji ya baraka.
Kwa nini hiki kisima kimekuwa kinaitwa maji ya baraka? Na tumesikia kuhusu historia ya mbuyu ambao ukizunguka kwenda kulia unaongeza umri na ukizunguka kwenda kushoto unapunguza umri.
Kwanza tunaanza kwenye kisima. Kisima hiki tunaita kisima cha maji ya maajabu kutokana kwanza na sifa zake. Kisima hiki Washirazi wamejenga mwaka 1259 na lengo la kujenga kwa ajili ya kupatia maji kwa ajili ya matumizi yao ya nyumbani na pia kutilia udhu. Lakini kisima hiki kina zaidi ya miaka 800 lakini maji yake hayajawahi kukauka hata siku moja. Lakini pia licha ya kukauka kisima hiki hakikauki maji na wala pia hakipungui, na pia kimechimbwa kando kando ya bahari ya Hindi lakini maji yake hayana chumvi hata kidogo. Hivyo watu wanaamini kwamba ndio mwanzo wa kufika kwa dini ya Kiislamu pwani ya Afrika Mashariki. Kwa wanaamini imani au dua ambao walikuwa wanaitumia Washirazi katika kuombea haya maji ili maji yapate udhu ilikuwa ya kiimani zaidi. Kwa mtu anaamini kwamba akiyatumia kuoga, kunawa, kunywa, kwa anaweza akaondoa nuksi, mikosi na mabalaa, na hata ukiwa na matatizo mbalimbali, aidha unaumwa au una masumbuliano na vidonda vya tumbo, pia unaweza ukaja ukachukua na pia ukafanikiwa kiimani zaidi.
Na vipi kuhusu haya makaburi ambayo umetuambia hapo 22, labda ni ya watu gani ama yalikuwa wakina nani na jinsia zao?
Makaburi haya yapo 22 lakini makaburi matatu pekee ndio tunaweza kuyazungumzia. Makaburi hayo kuna makaburi manne ambayo yenye mnara, lakini moja ndio yenye mnara mrefu kuliko wote.
Na kaburi hilo huwa tunasema ni kaburi la Sheikh Ali bin Juma, ambaye Sheikh Ali bin Juma ndo alikuwa kiongozi wa Washirazi. Huyu Sheikh alizaliwa mwaka 1215 na alifariki mwaka 1270. Sheikh Ali bin Juma alifariki akiwa na umri wa miaka 55. Kwa wasifa aliokuwa nayo huyu Sheikh, kwanza alimwekea mnara mrefu kwa wazidi wengine, lakini katika mnara wake walimwekea mapambo ya sahani, ambazo sahani hizo zilikuwa sahani za tofauti kidogo. Sahani zile zilikuwa sahani za dhahabu ama sahani za Kichina. Sahani hizo kutokana na serikali sehemu hii iliacha kwa muda mrefu, waliacha sehemu hii ipo wazi. Kwa hiyo watu walikuwa wanatumia kidesign tofauti tofauti. Kwa hiyo sahani hizo tatu ziliibiwa, mbili ndio zimepatikana, zimehifadhiwa Makumbusho ya Taifa kwa uangalizi zaidi.
Okay, na mbali ya hayo uliotueleza, labda kuna jambo gani lingine ambalo Mtanzania ama mgeni pia anaweza akalipata katika eneo hili la kustaajabisha zaidi?
La kustaajabisha zaidi, kuna makaburi pia mengine ambazo pia utaenda kuyapata, kama kaburi la Wapendanao, ambao kaburi hilo huwa na watu wanatumia kwa ajili ya kuwekeana viapo mbalimbali na wapenzi wao, kwa ajili ya kuwekeana amana mbalimbali. Na pia kaburi hili watu wanatumia kwa ajili ya kumuombea mtu kama unampenda, pia unakuja kwa ajili ya kumpenda, kumuombea, na pia unaweza kufanikiwa. Na pia kutokana na watu ambao walikufa katika ile kaburi walikufa kipekee zaidi, kwa sababu pia walikuwa wafanya biashara, watu walikuwa watoa Zanzibar bidhaa na kuja hapa Kaole. Lakini siku moja akiwa katika safari zao akakutwa na upepo mkali wa baharini au wimbi kali. Mwanamke alijitanda mtandio kisha akafua mtandio wake na kumfunga mumewe. Akasema ikitokea kupona tupone wote, ikitokea kufa tufe wote. Hivyo kama unavyojua watu wakifungana hizi gumu inakuwa vigumu kujisaidia. Wakutwa kando kando za bahari ikiwa amekufa huko amekumbatiana na ule mtandio mwavingishia juu yao. Hivyo akakutwa kwa dini ya Kiislamu akaamua ikiwa mwanandani tofauti, lakini wakajengea kaburi moja. Kwa hiyo ni maajabu mengine ambayo utakuja kuyakuta Kaole. Lakini pia maajabu mengine utakuja kuyakuta Kaole, kuna misili ya kibanda ama kaburi lenye misili ya kibanda. Kaburi hili ni la binti ambaye binti hufahamika kama Sharifati Mwanamwali. Huyu binti ambaye alizaliwa katika koo za Kishirazi, lakini binti huyu alikuwa anamtumia kama nabii. Kutokana alikuwa na uwezo wa kusema kesho inakuwaje na alikuwa na uwezo wa kuona maono mbalimbali. Lakini binti huyo kwa muda mrefu alifariki akiwa na umri wa miaka 14. Na siku anafariki yeye na vichanga vitatu vilifariki hapo hapo. Hivyo siku zote tunasema watoto mchanga ni kama malaika. Kwa malaika wale wakamjengea pembezoni mwake. Lakini kaburi ile limekuwa kaburi la tofauti kidogo tuna makaburi yote, kwa sababu kaburi ile ni kaburi ambalo lichangia kupata uhuru hapa Tanganyika. Mwaka 1959 Sheikh Lamia Bagamoyo pamoja na Julius Kambarage Nyerere walikuja kuomba na kufunga ndani ya siku 3 ili tufanikiwe. Kwa hadi leo hii tumefanikiwa. Hivyo kaburi ile watu wanaitumia kwa ajili ya maombi mbalimbali, aidha kupandisha cheo. Kwa hiyo ukija Kaole hayo pia unaweza kukusaidia katika hilo kaburi namna moja ama nyingine. Lakini pia maajabu mengine ambayo utakuja kukutana nayo hapa Kaole, tunazungumzia mti wa kuongeza miaka na kupunguza miaka. Mti huu una zaidi ya miaka 500. Na mti huu waga anatumia Wazaramo pamoja na Wakwere katika matambiko yao ya jadi na pia katika mila zao za jadi. Kama nilivyokuambia awali, sisi wa Afrika hatuna dini yoyote. Kwa ule ndio ilikuwa kama sehemu ya kufanyeje, ya kuabudu. Ukiangalia pia katika ule mbuyu utakuta misumari, ambao misumari hiyo mtu alikuwa anashindilia kulingana na tatizo la mtu. Kwamba mwingine tatizo kubwa anaomba kisha anashindilia, dogo anashindilia. Lakini pia mbuyu alikuwa anatumia kama sehemu ya kuongeza miaka na kupunguza miaka. Kwamba mimi mfano umri wangu huu nataka niongeze miaka, nishakuwa na pesa nyingi, kwa hiyo naenda kuzunguka kutoka kushoto kwenda kulia naongeza miaka. Lakini nikishaona pia umri umeenda zaidi, nitachosha ndugu zangu, alikuwa anatumia kuzunguka kutoka kulia kwenda kushoto anapunguza miaka. Kwa hiyo hayo ndo maajabu pekee ambayo ukija Kaole unaweza kujionea.
Bana, hii ni Ayo TV na millardayo.com Historia. Leo hii tunazungumzia historia kutokea maeneo haya ya Kaole Bagamoyo. Mchanganya picha ama video camera mkali kuliko wote Tanzania, Dala ndo yeye huyo mhusika mkuu. Lakini ripota yako Mika Ndaba, niko hapa kwa ajili ya kukujuza na kukuletea story kali kama hizi. Pia endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye website yetu hiyo, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. All the way kutokea Bagamoyo, nyuma ya kamera akiwa Dala, Mika Ndaba.